Yes, nyota wa muziki kutokea nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Otile Brown. Yeye bana amenunua gari mpya aina ya Range Rover. Unafahamu bana, haya magari kwa sasa yamekuwa ni favorites kwa kila mmoja, cause ni magari yenye brandi kubwa sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na furaha, yuko juu ya gari yake aina ya Range Rover, na pia ameachia ujumbe wake pale ambao unasemekana pengine ni dongo kwenda kwa wasanii wa hapa nchini. Otile ameandika kwamba another one Range Rover Vogue for your true bizee. Ambia wakali wako next time tuongee investment. Hii shughuli ndogo ro easy. Yani kwamba tuwaambie wakali wetu kwamba next time waongee kuhusu uwekezaji, lakini pia sio shughuli za magari, kwa sababu kwa upande wake ni ndogo sana. Hili ni dongo ambalo limetupwa moja kwa moja huku Tanzania. Sasa hapa tunaanza kutafutana dongo limeenda kwa nani? Pengine kuna mtu alishawahi kuongea vitu kama hivi. Kama ufahamu basi nikwambie kwamba msanii Harmonize kipindi cha nyuma hapo alinunua gari aina ya Range, lakini pia alikuwa ni utaratibu wake wa kununua magari kama haya, na tuliona pia hata mpenzi wake wa zamani Kajala alimnunulia Kajala 1 pamoja na Kajala 2. Sasa unaambiwa alisema kwamba msanii yoyote ambaye anatamani kuwa karibu na yeye, kuongea na yeye, basi lazima awe na Range Rover, vinginevyo haupati ukaribu wa kuongea na Harmonize. Hii ilikuwa kubwa sana na story ilitrend sana. Wengine walikuwa wanaenda mbali na kusema haya ni magari ya wasichana, magari ya wanawake mjini. Tuliona pia comments za watu kama wakina Diamond Platnumz, unajua tena. Sasa huu ujumbe aliutoa yeye Harmonize. Hii sasa imezua gumzo, na hata ukiangalia kwa sasa msanii Otile Brown naye amesema kwamba tuwaambie wakali wetu wanaojisifia kumiliki haya magari, hii ni shughuli ndogo sana kwa upande wake, lakini pia next time waongee uwekezaji zaidi. Tumeona serious case ambazo zinaendelea huko nchini Kenya kwa sasa, cause tuliona watu mbalimbali maarufu wakisimama na kuwadisi wasanii wa hapa nchini. Pia tulimwona jamaa anasema kwamba wasanii kama wakina Diamond, wakina Harmonize hawana pesa, wasanii wao kule wamekuwa na umoja kwa sasa kuendeleza kudidimiza mziki, yani kuendeleza kuwadisi wasanii wa hapa nchini. Though hatujaona pia reaction yoyote ambayo imeendelea. Pia tulimwona msanii Harmonize licha ya kupost Insta story kumdisi ule mshikaji ambaye alikuwa anaongelea masuala yake, lakini pia imekuwa serious case. Tulimwona pia mtu kama Eric Omondi naye alikuwa anatuonyeshea mapesa yake kwamba yeye ana pesa nyingi sana na pia anaweza kufungua kituo kikubwa na kuwaajiri baadhi ya watu. So ndo mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kutokea nchini huko Kenya. Sasa hii pia inawezekana imetumika pia kudis baadhi ya wasanii hapa nchini wanaonunua magari kama haya. Nikupe list ya wasanii ambao wanamiliki magari aina ya Range hapa nchini, lakini pia sio wasanii, hata watu maarufu wengine. Tumemuona Zuchu akiwa na gari aina hii ya Range Rover, of course alinunua hapa kipindi cha karibuni tu. Pia tulimuona Hamisa Mobetto ana gari aina hii. Tumemuona pia Harmonize pia ana gari aina hii na pia imekuwa favorite car kwake Range Rover. Juma Lokole tumemkuta na gari kama hii. Esma Platnumz, huyu ni dada wa Diamond Platnumz, pia ana gari aina ya Range. Kwa upande wa Kenya wako wengi of course, lakini pia Otile Brown ameamua kukiweka kifua mbele kwamba yeye kwa sasa anamiliki gari aina hii na kwake imekuwa ni shughuli ndogo sana. Drop comment yako hapo niambie kuhusiana na ujumbe huu wa Otile. Hivi mkali wetu hapa ni nani ambaye pengine alishawahi kujisifia nyuma hapa? Drop comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Afu niambie, je, kwa sasa wasanii wana haki ya kugombana au kudisiana kwa sababu ya aina ya magari ambayo anayamiliki, au kwa upande wako wewe unaonaje? Hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Mimi naitwa A Matrice, tukutane next time.